Hisa kwa sababu you were there kuanzia the scratch, hisa kwa sababu you found ulikuta hiyo kitu, so you decided to invest your own money kwa ajili ya kununua hisa.
Nakwambia sijaiona matatizo.
What happened? Na hisa kiasi gani pia if possible unaweza kudisclose.
Nina 20% kwenye hizi products, lakini pia I mean, nimebase sana, nimeingia, nimeshare nao kwenye hii part. Kwa hiyo kwenye upande wa part nina 20%, lakini kwenye Choice Baby Diapers nimekuwa kama ambassador. Kwa hiyo kwenye Choice Baby Diapers sina share, but kwenye hizi Amurat pad nina 20%. Yeah, thank you. Ingine? Yeah.
Nilichokuwa nahitaji kujua una muda gani nao hayo makampuni ambayo unafanya nayo kazi.
Kwa kweli nina kama almost 3 years, lakini sikuwahi kuweka in public. Kama unavyojua maisha yangu mimi sio mtu wa kuweka public vitu vyangu. So nilikuwa nasubiria hadi muda mwafaka ufike then watu wajue. So now it's time. Na kuna vingi zaidi ya hivi, I mean, vipo vingi sana vinakuja. Yeah.
Umesubiri muda mwafaka ambao unaona sasa hivi uko kwenye trend, ndo maana uanze kuonyesha vitu ambavyo unavyovifanya ama ni nini? Kwa sababu kama uko nao 3 years it means kwamba kuna muda pia ulikuwa unatakiwa uweze kuvianalyze vitu vyako ambavyo unavyovifanya. Sasa hapo inaonekana kama umesubiri utembelee booster ili uweze I mean uweze kuanalyze vitu vyako ambavyo unavyovifanya.
Hapana, hata wewe una malengo yako eh? Haimaanishi kwamba sasa hizi wewe huwezi let's say kununua hata baskeli au kununua gari, lakini kuna ule muda ambao unajipangia, mimi ukifika muda fulani nitafanya kitu fulani. So na mimi imekuwa hivyo. Sema hiyo booster unaoongelea ni vimegongana, vimekutana katikati, but nothing else. Yeah.
Kwani kuna booster gani?
Sema kukume.
Hiyo booster unaiongelea ipi ambayo
Kuna booster gani?
Sasa muulize alosema.
unasema? Wewe umejuaje mpaka ukaijibu?
Wewe umejuaje kama kuna booster?
Ah?
Wewe umejuaje?
Okay.
Sijui.
Booster ambayo naizungumzia ni kwamba sasa hivi unaonekana uko tofauti sana na baba wa mtoto wako ama aliyekuwa mpenzi wako. Mimi sifahamu kama ni aliyekuwa ama bado ni mpenzi wako. Mimi nafikiri leo inabidi utuweke sawa kwamba uko na Rayvanny bado ama mmeachana, na kama mmeachana kitu gani ambacho kilichokufanya exactly mkaachana we na Rayvanny?
Mi nafikiri sio muda sahihi wa kuzungumzia hili, lakini inajieleza, kila kitu kinajieleza and kila kitu kinaonekana. So naweza nikasema sio muda sahihi mimi wa kuelezea hili jambo ya.
Mimi hapa nazungumzia hatuna ukaribu na Fahyma, hatuna ukaribu na Rayvanny, wala hatuna ushikaji na familia yenu. Kwa hiyo unavyosema kwamba kila kitu kinajieleza ni kwamba inamaanisha kinavyojieleza ni kwamba Nana amekupindua ama ni aje? Kwa sababu kama kila kitu kinajieleza it means kwamba ile video ndio imeeleza kila kitu kwamba wewe umekuwa labda let's say na jealous na Rayvanny kwa sababu ya zile situation ambazo zinatokea sasa hivi ama ni aje?
Sasa Nimesema narudi pale pale kwamba I'm not, yeah, okay.
Hamna kila kitu ambacho kinajieleza. Si hatufahamu chochote, ni picha tu ndo tunaona.
Okay. Basi niseme kwamba hivi, yani kwa sasa hivi I'm not ready kuongelea hayo maswala. Today it's only my products. Yeah.
Sema kwa sababu it's all about your products.
Swali la mwisho labda kuhusu hiyo kitu.
Sio swali la mwisho, sio swali la mwisho.
Let's talk about mchango wake kwenye products zako. Amesimama for how long, what percent? Kwa sababu hata kama you guys are not okay, but he was there kwenye brands for 3 years back.
Yeah. Yeah. Namshukuru sana baba mtoto wangu. Namshukuru sana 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 popote alipo kwa sababu ana mchango mkubwa sana kwenye hili swala and he know that. Yeah, hivyo. Kwa namshukuru sana. Thank you.
Okay, mimi I wanna know kwamba Fahyma ni mtu ambaye ana deal na fashion ama ana deal na kitu gani, kwa sababu asilimia kubwa ya tuseme ma celebrity wengi wa kike Bongo mnakuwa mnashindwa kufanya kazi tofauti na zile zile ambazo tunaziona kila siku. Tutawasikia kwenye urembo, tutawasikia kwenye fashion, video vixen, mamodo na vitu kaa hizo. Mimi sijajua Fahyma anafanya kitu gani exactly.
Fayma ni mtu tofauti. Kwanza unapomzungumzia Fayma, ni msichana ambaye mwenye akili, ni msichana ambaye mwenye kujielewa, ni msichana ambaye ana focus na vitu vyake. Na ndio maana niko different, nimejiingiza kwenye mambo tofauti na vitu vya urembo, but nina plan na vitu vyangu vya fashion. As you can see, mimi the way nilivyo, napenda sana fashion. Nina hiyo plan, lakini for now nipo busy sana na kuanzisha product zangu, vitu vyangu mimi mwenyewe. Nimeanza kushare huku, next time nitawaita na mtajua my next product ni kitu gani. Nimeamua kuwa tofauti kwa sababu everybody anafanya, kila star ambaye namjua mimi ana dream ya kuwa makeup, kufanya kufungua, I mean, office ya makeup artist, mwingine atafungua duka la nguo, mwingine atafungua duka la viatu. Kwa nimeona ni vitu ambavyo vinajirudia. Nilipenda kuwa tofauti, ndio maana nimejikita huku kwenye masuala ya products, yani kuanzisha, kujiajiri mimi mwenyewe, kuanzisha product zangu mimi mwenyewe. Yeah.
Hivi zile chats alizozivujisha Rayvanny kwenye peji yake ya Instagram kwamba umsahau Jay sijui na vitu kaa hizo, ni kweli ni wewe ama Rayvanny ameposti vitu ambavyo sivyo?
Narudi pale pale kwamba
Hizo ni chats, ni kweli zako au sio zako?
no comments.
Au majibu ya no comment jamani, tunakuwa hatuyafurahii sisi kwa sababu tunakuwa hatukilengi, hatupati point ambayo sisi tunaihitaji.
Yeah, lakini unajua it's a family thing. Najua hajaiweka kwenye family thing kwa sababu ameiweka ni public, ndio maana watu wanauliza. Lakini sitopenda sana kuongelea hivyo vitu. Sitopenda sana kuviongelea hivyo vitu kwa sasa.
Okay. Hatutakupata tena unajua.
Mtanipata, ipo siku special.
Mi naomba niongezee kwenye hiyo chat. Kuna maneno ambayo Rayvanny aliweza kusema na mwishoni aliweza kusema kwamba umekuwa ukihitaji maisha ya gharama. Je, ni kweli unahitaji maisha ya gharama ndio chanzo ambacho kimefanya nyinyi kuachana?
Sijaona pale kama ameandika anahitaji maisha ya gharama.
Tukuonyeshe?
Yeah, nisomee nisikie.
Soma, soma mzee baba.
Kwa mwenye simu hapo, simu yangu imezima chaji. Kidogo hapa.
Oh, nani kwa IG ya post?